Naam, tumsifu Yesu Kristo, mtazamaji wa Television Tumaini popote pale unapoendelea kutazama matangazo yetu kutoka kote nchini Tanzania na hata nchi ya jirani Kenya, wanatupata vilivyo kabisa. Na kukaribisha kwa moyo mkunjufu ikiwa ni Jumapili ya furaha tele, Jumapili ya Utatu Mtakatifu. Basi tunamtukuza Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mimi ni Mary Binti Yuda, hii ni Sauti Live na kukaribisha pamoja na crew nzima ya Sauti Live, ambatana nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na kumbuka hii ni sehemu ya kwanza. Katika sehemu yetu ya pili leo tunayo kwaya ya Watakatifu Petro na Paulo kutoka parokia ya Kipawa, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Lakini katika sehemu yetu ya kwanza ni kwambia asante sana kwa wewe mtazamaji ambaye umeendelea kutusapoti katika kampeni yetu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu 2023, Tegemeza Tumaini Media, ambayo imebeba kauli mbiu jitie nira yangu mjifunze kwangu, kwa kushirikiana kwa ukaribu kabisa na Moyo Mtakatifu wa Yesu Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tunawaambia asante sana, kazi iendelee, si ndio? Injili lazima ifike popote pale kwa kila namna. Nimekuja tena mbele yako mtazamaji, msikilizaji wa Radio Tumaini, lakini hata wewe msomaji wa gazeti la Tumaini Letu, nimekuja tena kuomba jamani, kushukuru ni kuomba tena, si ndio? Bila nyinyi sisi hatuwezi kuwa hapa mpaka leo hii. Michango yenu ya hali na mali inawezesha Tumaini Media kuendelea kusonga mbele, lakini basi ili tufike kule ambako tunakutamani na kufika sehemu ambazo hatuwezi kufika kwa sasa, kupitia ushirikiano wako utakaotuonyesha katika kampeni ya Moyo Mtakatifu wa Yesu 2023, jitie nira yangu mjifunze kwangu. Kwa nini kampeni hii mtazamaji? Kampeni hii iko ili kutuwezesha kama nilivyokuambia, peke yetu hatuwezi. Mimi nipo naweza kuongea kama hivi, lakini mwingine yupo hawezi kuongea, lakini kuna kitu anaweza akafanya kwa ajili ya Tumaini Media kikatunufaisha wote. Mimi naongea, anayepiga picha, anayefanya kazi nyingine, kazi ni nyingi kama tunavyofahamu katika Tumaini Media. Na kukaribisha tena kwa moyo mkunjufu kabisa uweze kushirikiana pamoja nasi mtazamaji. Kwa namna gani unaweza kushirikiana na sisi? Kwa kutuchangia. Kwa wewe Mkristo mbatizwa, walau shilingi 1000 yako tu itatuwezesha sisi kufika pale ambako tunakutamani, kama ilivyo malengo yetu tuliyoyaorozesha katika mwaka huu 2023, ikiwemo kununua gari ya kurushia matangazo bei kubwa kabisa. Sio kwamba tunayo, lakini ile ni ndogo. Wakati mwingine kwenye masafa mengine inakuwa changamoto, lakini pamoja na kupeleka masafa yetu ya redio Jimbo Katoliki la Mahenge, Ifakara pamoja na Moshi kupitia mchango wako wa shilingi 1000 kama Mkristo mbatizwa. Lakini unaweza ukasema 1000 tu, 1000 ni ndogo. Jamani, tunaanzia shilingi 1000. Yaani hujakamatwa tu kwamba utoe shilingi 1000 tu, hapana. Unacho zaidi toa. Mjaribu Bwana Mungu wako kwa kutoa kupitia kampeni hii, lakini unapomjaribu toa maombi yako kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Mimi Mary na kuomba kupitia maombezi ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, mwaka huu basi lile jambo langu lifanyike. Hivyo hivyo, yani kila mmoja ana nia zake katika maisha, katika familia, katika kazi, katika shughuli mbalimbali. Basi tuombe maombezi yako kupitia Moyo Mtakatifu wa Yesu, lakini ukiweka mchango wako hakikisha unaandika na maombi yako ambayo unatamani yafanyike ndani ya mwaka huu ama mwakani, vyovyote vile ambavyo unataka, kwa sababu ninachoamini Mungu wetu sikio lake sio zito hata aache kusikia. Hebu tutolee jamani kupitia Tumaini Media. Nambari zetu za kutuma pesa zinapita chini ya runinga yako. Tunayo nambari ya M-Pesa, tunayo nambari ya Tigo Pesa, lakini pia tunazo bank account ikiwemo Mkombozi na CRDB ambazo zinapita hapo chini ya runinga yako. Kwa taratibu mtazamaji, unaweza ukasoma kwa nusu saa ambayo mimi nimesimama hapa kabla ya kuikaribisha kwaya, walau niweze kuondoka na kitu niseme yes. Sauti Live niko na wadau na mimi jamani, si ndio? Wadau wangu wa Kahama kule, mzee Simba. Mzee Simba siku nyingi sana, sijui vipi uko kimya sana mzee Simba. Na kukaribisha pamoja na wadau wangu wa Tanga, Arusha, Mbeya. Karinga ameniambia yuko Mbeya sasa hivi na ananitazama vizuri, basi akiwa na wale wenzake si vibaya Karinga mkafanya jambo hapo katika kuhakikisha Sauti Live siku moja inafika hapo Mbeya ambapo upo.
Kupitia kampeni hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu mnaweza mkatuwezesha na sisi tukafika huko na kufanya vipindi katika majimbo mengine. Mtazamaji, na kukaribisha hata kwa maoni kupitia nambari ambayo inapita chini ya runinga yako ambayo ni 0767 303038. Tafadhali usipige, tuma ujumbe wako na nitaweza kuusoma. Tayari naona kwenye simu yangu ndogo ya mkononi kuna salio limeingia. Basi niseme asante kwa wote ambao mnaendelea kutuma, na wakati nasoma si vibaya na wewe ukashika simu yako kama tuna uwezo wa kuweka bando kila siku. Tena sio mara moja tu, muda mfupi linaisha, likishaisha tunaweka tena. Hebu mjaribu Mungu kwa kufanya hivyo ndani ya kampeni hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu 2023. Haya, nimepokea shilingi 1000 kutoka kwa Veronica Fidelis Gowele. Asante sana Veronica, Mwenyezi Mungu aongeze hapo ulikopunguza. Haya, nimepokea tena shilingi 10,000 kutoka kwa Joni. Hajaniambia Joni wa wapi. Asante sana Joni. Haya, nimepokea tena nimepokea kiasi cha shilingi 2,000 kutoka kwa Halopesa. Asante sana. Huyu anaitwa Taris Ferdinand Komba. Asante, Mungu akubariki sana. Haya, nimepokea tena kwa wewe ambaye unanipigia mtazamaji, tafadhali tuma salio lako mtazamaji, uweze kutusapoti na sisi. Nimepokea tena shilingi 2,000 kutoka kwa Halotel. Asante sana. Nimepokea shilingi 3,000 kutoka kwa Joni Mwambi. Asante sana Joni. Haya, naona jumbe zimekuwa nyingi sana hapa, yani zimejaa sasa do. Sijui tunafanyaje tena hapa mtazamaji. Haya, kumbuka tuko katika kampeni ya Moyo Mtakatifu wa Yesu 2023 ambayo imebeba kauli mbiu jitie nira yangu ujifunze kwangu. Kampeni hii ina lengo la kuisapoti Tumaini Media, lakini kumbuka Tumaini Media ipo chini ya Moyo Mtakatifu wa Yesu ambaye ndio msimamizi wa kituo chetu. Na kupitia maombezi yake ya Moyo Mtakatifu wa Yesu tunatuma sadaka zetu basi katika kuhakikisha tunaitegemeza Tumaini Media. Na sadaka hizo zinapitia wapi? Sadaka hizo zinapita kwenye nambari zetu za Tigo Pesa, M-Pesa, lakini pia benki akaunti CRDB pamoja na Mkombozi Benki, yote ikiwa kuhakikisha Tumaini Media inasonga mbele. Lakini mwingine anasema mimi nina cheki. Hakuna shida, tuletee cheki yako mtazamaji, na ujumbe wako ama fedha yako itakuwa imefika mahali salama kabisa. Na kwa wenzetu wengine ambao mko mbali, mlikuwa mnaulizia jinsi ya kupata vile vikombe vyetu ambavyo tulianza kuuza katika misa ya ufunguzi wa kampeni ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, kikombe kwa shilingi 15,000 ambacho kina nembo ya Tumaini Media pamoja na Moyo Mtakatifu wa Yesu pamoja na peni shilingi 2,000 tu zinapatikana, zina nembo ya Moyo Mtakatifu wa Yesu pamoja na nembo ya Tumaini Media. Tafadhali mtazamaji, kupitia kampeni hii hakikisha unachota baraka zako ili Mwenyezi Mungu asikupungukie, maana tunaambiwa mkono unaotoa ndio unaopokea. Hivyo basi tuendelee kutoa, tuendelee kuisupport Tumaini Media, na kumbuka mchango wako hauendi bure kabisa. Hakikisha unaweka na maombi yako katika bahasha yako. Haya, moja kwa moja nakuja kwenye jumbe sasa mtazamaji. Huyu anasema tumsifu Yesu Kristo, anaitwa Veronica Christine. Anasema nitakutumia shilingi 1,000 kutoka. Haya, asante sana, nitaipokea kwa jina la Yesu na Mwenyezi Mungu azidi kukubariki na akuongeza pale ambapo unapunguza. Mwingine anasema ninashukuru sana, ninashukuru sana kwa kipindi hiki. Ni Felicia Nyaloshi akiwa parokia ya Mtakatifu Francisco Asizi Akalo. Akalo ni wapi jamani? Akalo huko. Haya, anaitwa Tekla Kasamia kutoka parokia ya Namtumbo, jimbo kuu la Songea. Anatutakia sikukuu njema Utatu Mtakatifu, waamini wote na Dominika njema. Asante pia kutoka Songea. Tekla kutoka Songea, wakumbushe na wengine kwamba tuko katika kampeni ya kuisapoti Tumaini Media, kampeni ya Moyo Mtakatifu wa Yesu 2023. Kampeni hii inafanyika kila mwaka Mwezi wa sita. Kama tunavyofahamu, mwezi Juni ni mwezi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Basi tunatumia mwezi huu kuweza kuutakatifuza Moyo Mtakatifu wa Yesu, lakini kupitia maombezi yake tunaendelea kuchangia kituo chetu Tumaini Media. Shukrani kwa wote ambao waliweza kutusapoti kwa mwaka jana. Tuliweza kuanza kufanya vile ambavyo tulitamani kufanya, pamoja na kwamba vikukamilika kwa 100%, lakini si haba mlichotupatia kimetuwezesha kufika mahali. Basi tunaomba tena kwa mwaka huu 2023 kile mahali ambapo tumebakiza tuweze kusonga mbele kupitia michango yenu. Tumsifu Yesu Kristu. Anatutakia sikukuu njema, asante sana. Huyu anasema katika roho na kweli, namwambia tumwimbie Bwana. Anaitwa Boniface Singaile akiwa parokia ya Makambako. Hakika Utatu Mtakatifu usiogawanyika kabisa. Asante sana kutoka Makambako. Huyu ni Boni Po, parokia ya Kanisa Kuu Sumbawanga, anatutakia utume mwema. Asante sana ndugu zangu wa Sumbawanga pale, mimi nishafika hapo, niko na wadau wengi sana. Hebu fanyeni jambo basi ili tuhakikishe tunafika mahali, au sio? Na ikiwezekana nifike tena Sumbawanga, si ndio jamani? Kupitia nambari zetu zinazopita chini ya runinga yako, hakikisha unafanya jambo, unatuma chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu amekubariki. Kristo Mbatizwa, Baba Askofu Mkuu amesema ni kiasi cha shilingi 1,000 tu, lakini kama una zaidi unaweza ukaweka, mtazamaji, lakini kama we ni mbatizwa hakikisha unaweka shilingi 1,000 katika bahasha yako ambayo tayari kwa jimbo kuu la Dar es Salaam zimegawiwa katika jumuiya zetu ndogo ndogo. Lakini kwa wale ambao mko kwenye majimbo mengine kupitia nambari zetu hizi hatujawasahau, mnaweza ukatuma sadaka yako, ukatuma matoleo yako ambayo yatatusaidia sisi kusonga mbele kupitia kampeni hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu 2023. Nimepokea shilingi 1,000 kutoka kwa Hasani Sarai. Asante sana Hasani, popote pale ulipo. Haya mtazamaji, naona jumbe zimekuwa nyingi sana, kwa hiyo sina budi kuzipunguza ili niweze kuruhusu jumbe nyingine ziweze kuingia na mtazamaji mwingine hapate kuona ujumbe wake tumeusoma kama inavyopaswa. Tumsifu Yesu Kristu. Anaitwa Veronica Christiani. Haya, ameniambia atanitumia. Haya Veronica, kisha unatuma kwa nambari ambazo zinapita chini ya runinga yako, iwe ni M-Pesa ama Tigo Pesa, lakini pia benki account CRDB pamoja na Mkombozi Benki. Mapendo daima. Anaitwa Vai, anasema asante Vai, ile sikukuu. Asante Vai, na kwako pia. Tumsifu Yesu Kristu. Asante sana Tumaini TV kwa kipindi kizuri, tutaendelea kuwachangia. Asante sana, ila hujaniambia ni nani na unatoka wapi. Asante sana. Huyu anasema mapendo na kujibu daima, mtazamaji popote pale ulipo. Anaitwa Pasikali, ehe, anapatikana Mwanza. Anasema dada, umependeza, mimi ninapokuona tu, ila usijali mimi na wengine tuko. Alitaka kumaanisha tuko pamoja. Asante sana wadau wangu wengine kutoka Mwanza. Hakikisha basi mnafanya jambo jamani, katika kampeni hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu 2023, msituache peke yetu, si ndio? Mimi naamini mko pamoja nasi na mnakwenda kufanya jambo jamani. Mwenyezi Mungu awabariki sana na aendelee kuongeza pale ambapo mmepunguza kwa ajili ya Tumaini Media. Mtazamaji, vikombe hivi pia vya Tumaini Media, lengo si kufanya biashara, ni uinjilishaji zaidi. Sasa kikombe 15,000, yes, kikombe ni 15,000, lakini kikiwa na lengo tu la kuisapoti Tumaini Media na kuhakikisha inasonga mbele katika kampeni yake hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu 2023. Na kwa ukaribu kabisa tunashirikiana na Moyo Mtakatifu wa Yesu Jimbo Kuu la Dar es Salaam, lakini hata kama na wewe ni Moyo Mtakatifu wa Yesu lakini haupo jimbo la Dar es Salaam, sehemu ambapo uko jimbo lolote lile, kupitia nambari zetu hizi ambazo zinapita kwenye runinga mwezi wote huu. Ukitazama runinga kuna maandishi meupe yanapita chini yakiwa na nembo ya Moyo Mtakatifu wa Yesu mekundu. Hakikisha basi kupitia kampeni hii Unachota baraka zako. Kupitia kampeni hii unamuomba Moyo Mtakatifu wa Yesu. Kupitia kampeni hii nawe useme mimi na mchango wangu pale Tumaini Media, si ndio jamani? Yawezekana mwingine sasa, mimi sina hiki, nataka niwapelekee tu wale maiki sijui nini. Unakuja ofisini unatuletea. Yani tupo kwa ajili yako mtazamaji, na tunahakikisha injili inasonga mbele kwa kila namna kupitia chombo hiki cha uinjilishaji, yani Radio Tumaini, Television Tumaini pamoja na gazeti la Tumaini Letu. Na mtazamaji, tayari kuko na jumbe nyingi sana hapa, na kwenda kusoma jumbe kama ifuatavyo. Haya, nimepokea shilingi 15,000 kutoka kwa Project Paul Mganyilwa. Asante sana popote pale ulipo. Haya, nimepokea shilingi 1,000 tena kutoka kwa Frenki Stefano Mwashaha. Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki na aongeze pale ambako mnapunguza. Nimepokea tena shilingi 5,000 kutoka kwa Adolfina Nyawili. Asante sana Adolfina, popote pale ulipo. Mwenyezi Mungu akaendelee kujaza pale ulipopunguza. Jamani, hata maandiko matakatifu yanatuambia tumjaribu Bwana Mungu wetu kwa njia ya kutoa, atuone jinsi atakavyofungua madirisha ya baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha kuhifadhi baraka ambazo Mwenyezi Mungu anatugawia. Hebu tuendelee kumjaribu Bwana Mungu wetu kupitia kampeni hii ya Tegemeza Tumaini Media, Moyo Mtakatifu wa Yesu 2023 ambayo imebeba kauli mbiu inayosema jitie nira yangu mjifunze kwangu. Basi tuendelee kujifunza kupitia maombezi ya Moyo Mtakatifu wa Yesu ambaye ni msimamizi wa kituo hiki cha Tumaini Media. Lakini niendelee kuwashukuru ndugu zetu Moyo Mtakatifu wa Yesu ambao tunashirikiana kwa ukaribu kabisa. Wanaendelea kufanya kazi hii vizuri sana katika parokia zetu wakisimamia mchakato mzima huu wa bahasha, lakini kwa waamini wote ambao tayari wamepata bahasha zao. Si vibaya hata kama uko na bahasha utasema nitaweka kitu, lakini uonapo kipindi hiki, uonapo nambari za M-Pesa, nambari za Tigo Pesa, benki account, CRDB pamoja na Mkombozi, unaweza ukafanya jambo. Mtazamaji wewe unayenipigia tafadhali, napokea jumbe hapa, siko tayari kupokea simu yako. Endelea kutusapoti kupitia kampeni ya Moyo Mtakatifu wa Yesu 2023. Naendelea tena kusoma, nimepokea shilingi 2,000 kutoka kwa Alopesa. Asante sana. Na mtazamaji, ni kampeni ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Naendelea kupokea kile ambacho Mwenyezi Mungu amekubariki katika kuhakikisha tunaisapoti Tumaini Media ili injili izidi kusonga mbele kwa kila namna. Asante sana. Nimepokea tena, nimepokea shilingi 5,009 kutoka kwa Bernadeta Francis Kibwaga. Asante sana Bernadeta. Mwenyezi Mungu akaongeze pale ulipopunguza. Mtazamaji, jumbe ni nyingi, lakini simu yangu inanionyesha imejaa. Ina maana watu wanaendelea kutoa kwa ukarimu na jumbe nyingine zinashindwa kuingia. Basi kwa dakika chache naomba nipunguze zile jumbe ambazo nimeshazisoma, alafu nitaendelea mtazamaji kusoma kile ambacho umetutumia katika kampeni hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu 2023 Tegemeza Tumaini Media. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba malengo yetu ni mengi, ikiwemo kununua gari la kurushia matangazo, yani Obivan, ambalo litaweza kutufikisha sehemu yote bila kikwazo chochote. Tunayo Obivan. Unaweza kujiuliza kwani matangazo yanarushaje wakitoka nje? Tunayo Obivan lakini bado ni ndogo, yani tunahitaji kubwa yenye nafasi ambayo tutaweza ama itaweza kutupeleka mahali popote katika hali yoyote ile bila changamoto zozote. Basi nini tufanye kupitia kampeni? Mtazamaji, hakikisha utuachi peke yetu, hakikisha unafanya jambo, lakini unapofanya jambo kumbuka kumwambia Mungu kile ambacho unakihitaji ama unakitamani kupitia kampeni ya Moyo Mtakatifu wa Yesu na kupitia maombezi ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, basi Mwenyezi Mungu akafanye jambo. Nimepokea shilingi 9,999. Narudia tena, nimepokea shilingi 9,999 kutoka kwa Yuda Masawe. Asante sana Yuda, popote pale ulipo, Mwenyezi Mungu akaendelee kukujaza pale ulipopunguza. Nimepokea shilingi 10,000 kutoka kwa Agnes Kitila Makala. Asante sana Agnes, Bwana akafanye njia pasipo na njia. Haya, nimepokea tena shilingi 3,000 kutoka kwa Fortunata kabisa. Asante Fortunata. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki wale ambao wanaendelea kutuma kwa hali na mali. Jamani, kituo ni chetu. Ehe, tukisema kituo cha kanisa na sisi ni waamini, sisi ni wabatizwa. Kwa hiyo tuone kwamba tuna nafasi ya kuisapoti Tumaini Media katika hali yoyote. Katika hali yoyote mimi na wewe tuna nafasi ya kuisapoti Tumaini Media kupitia kampeni hii. Usiache kupite mtazamaji. Haya, napokea jumbe nyingine mtazamaji. Aisee, jumbe ni nyingi tena zimejaa, najaribu kufuta walau jumbe chache niweze kupokea matoleo yenu. Haya, niweze kupokea matoleo yenu mtazamaji, na kuomba radhi kwa wale ambaye nitakuwa sija kusoma. Naelekea kutamatisha katika sehemu yetu ya kwanza. Mtazamaji, kumbuka kipindi hewani ni Sauti Live ambacho kinakujia kila Jumapili majira ya saa 10 jioni, na hii ni sehemu ya kwanza. Nipo hapa kuomba mtazamaji, kuomba mchango wako wa hali na mali ili tuweze kuifanikisha Tumaini Media kwa mwaka 2023. Na kampeni hii kumbuka, wa kila mwaka inaendeshwa na Tumaini Media mwezi Juni, kwa mwezi mzima tunayo hii kampeni. Kwa hiyo ukajipangia walau hata kila siku mpaka mwezi unaisha huu, nitatoa shilingi 5,000 kila siku, ama nitatoa shilingi 2,000, hata shilingi 1,000, ama kile ambacho Mwenyezi Mungu amekubariki kupitia kampeni mpaka tunapomaliza mwezi huu, seme Mwenyezi Mungu asante. Na kupitia maombezi ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, hapa sitoki bure jamani. Tuendelee kumjaribu Bwana Mungu wetu kwa kuisapoti Tumaini Media, na maanisha kwa kutoa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekubariki, Mwenyezi Mungu amekujalia, na naamini hata kuacha, ataendelea kukufungulia madirisha ya baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha kuhifadhi katika nyumba yako. Mtazamaji, mimi naitwa Mary Yuda na hii ni Sauti Live. Tunaelekea ukingoni katika sehemu yetu ya kwanza, lakini katika sehemu hii basi nitamatishe kwa kusoma lau jumbe chache. Haya, Yuda tayari ametuma. Yuda ametuma kwa Tigo Pesa, akatuma tena na kwa M-Pesa. Okay, asante sana Yuda. Haya, nimepokea shilingi 2,000 kutoka kwa Halotel. Asante sana wewe ambaye umenitumia huu mchango. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki. Mtazamaji, niko kwa sababu moja tu, kwa sababu moja tu. Najua unatupenda na tupo kwa ajili yako, na ndio maana tunaendelea kuomba sapoti kwako, kwa sababu mwaka jana ulituwezesha na tunaamini mwaka huu Mungu ataendelea kufanya njia pasipo na njia. Mbali na michango, basi tuendelee kuombeana, tuendelee kukiombea kituo chetu ili tuweze kufikia target zile ambazo tumejiwekea kwa mwaka huu 2023. Tunawapenda jamani, na tunatamani kufika popote pale. Mmekuwa na malalamiko mengi sana, Meli, kwa nini kwaya kila siku Dar es Salaam, Dar es Salaam? Mambo yenyewe ndio haya ndugu yangu. Kwa hiyo mkitushika mkono hivi tunakuwa tunaweza kwenda kule ambako mnatamani sisi tufike. Walau kwenye majimbo machache tumeweza kufanikiwa kufika, lakini sio hivyo, tunatamani tuwafikie majimbo yote ya Tanzania na hata ikiwemo nje ya Tanzania mtazamaji. Lakini basi mtuwezeshe kupitia kampeni hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, Tegemeza Tumaini Media, iliyobeba kauli mbiu jitie nira yangu mjifunze kwangu. Mtazamaji, haya, jumbe zimekuwa nyingi, naomba nisome jumbe chache kwa wale ambao tayari wamenitumia, tukielekea kutamatisha katika sehemu yetu ya kwanza hii. Asante sana. Ni nyingi mno, yani zinakuja kwa kasi. Haya mtazamaji, asante sana, nimekupata mtazamaji. Jumbe ni nyingi sana lakini navuta gauni huko, naambia wewe Mary, muda umekwisha, muda umekwisha. Mapendo anaitwa Glory kutoka Morogoro, anasema tuko pamoja kwenye kipindi hiki kizuri. Asante sana kutoka Morogoro. Na mtazamaji, nikushukuru kwa kuendelea kutuma sadaka yako.
Bado sijamaliza mpaka 11:30 nitakapotoka katika studio hii. Msiniache jamani, wadau wa Sauti Live eh. Mr. Mapalala wa kule Mbezi, bado sijaona ujumbe wako. Mama zangu jamani, msiniache mtoto wenu. Mimi nipo hapa ili kusema asante kwa niaba ya Tumaini Media kupitia kampeni hii. Shukrani sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Sijatamatisha, nimetamatisha sehemu ya kwanza, lakini sijatamatisha kupokea michango yenu, na msisahau kutuombea jamani. Mnatuma ndio michango, lakini msisahau kutuombea. Si unajua Mungu ni kila kitu eh? Bila sala sisi hatuwezi kufanya chochote. Basi muendelee kutuombea kupitia maombezi ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, tuweze kufanya kazi zetu katika weledi, lakini tufanye yale yote ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umenitumia, na wewe ambaye sijakusoma nitakusoma katika sehemu yetu ya pili ya kipindi hiki cha Sauti Live. Asante sana mtazamaji. Sehemu ya pili tutakuwa na kwaya Watakatifu Petro na Paulo kutoka parokia ya Kipawa, jimbo kuu la Dar es Salaam. Usiondoke, baki na mimi.
Uliniona toka mbali.
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia karama ya kuimba.
Ondoka Mkristo, nenda ndugu, nenda uwatazame ndugu zako wenye shida. Hiyo ndiyo imani yako ndugu, nenda uwatazame ndugu zako wenye shida. Dini iliyo safi, kuwatazama watoto yatima katika dhiki zao, dhiki zao, kuwatazama wenzetu wajane katika dhiki zao, dhiki zao. Dini iliyo safi, kuwasaidia walio na shida. Iliyo safi, kuwasaidia walio na shida. Dini iliyo safi, kuwasaidia walio na shida. Iliyo safi, kuwasaidia walio na shida. Mtu akidhania kuwa anayo dini, wala hauzuii ulimi wake mwanadamu, aliyojidanganya moyo wake. Dini yake mtu huyo haifai. Ondoka Mkristo, nenda ndugu, nenda uwatazame ndugu zako wenye shida. Hiyo ndiyo imani yako ndugu, nenda uwatazame ndugu zako wenye shida. Dini iliyo safi, kuwatazama watoto yatima katika dhiki zao, dhiki zao, kuwatazama wenzetu wajane katika dhiki zao, dhiki zao. Dini iliyo safi, kuwasaidia walio na shida. Iliyo safi, kuwasaidia walio na shida. Dini iliyo safi, kuwasaidia walio na shida. Iliyo safi, kuwasaidia walio na shida.
walio na shida, dini iliyo safi, kuwasaidia walio na shida, dini iliyo safi, kuwasaidia walio na shida.
Amri iliyo kubwa kutoka kwa Mungu alisema, pendaneni kama nilivyowapenda.
Ni upendo, ni upendo, ni upendo, ni upendo.
Kwenye familia zetu,
Wakristo tupendane,
kwenye biashara zetu,
Wakristo tupendane.
Mungu wetu
Ni upendo, ni upendo, ni upendo, ni upendo.
Mungu wetu Pia kwenye kazi zetu,
Wakristo tupendane,
katika maisha yetu,
Wakristo tupendane. Ndiyo dini, ndiyo dini ya kweli, ndiyo, ndiyo dini, ndiyo dini ya kweli, ndiyo, ndiyo dini, ndiyo dini ya kweli, ndiyo, ndiyo dini, ndiyo dini ya kweli.
Uliniona toka mbali.
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia karama ya kuimba.
Television Tumaini, nimerejea tena katika sehemu ya pili, na kama nilivyokujuza hapo awali kwamba nipo na kwaya ya Watakatifu Petro na Paulo kutoka katika parokia ya Kipawa, lakini hawa wako katika kituo cha sala. Unataka kujua kinaitwaje? Endelea kutazama Sauti Live utapata kufahamu kituo hicho kinaitwaje. Kama ndio kwanza unaungana nasi mtazamaji, hii ni Sauti Live na tunaendelea kutafakari matendo makuu ya Mungu kupitia muziki wa dini, muziki mtakatifu. Mimi ni Mary Binti Yuda na crew nzima ya Tumaini TV na kuambia ungana nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Katika sehemu ya kwanza, kama ulikosa mtazamaji, nilikuwa najaribu jamani kuomba kile ambacho Mwenyezi Mungu amekubariki kwa ajili ya kampeni ya Moyo Mtakatifu wa Yesu 2023 Tegemeza Tumaini Media ambayo hufanyika kila mwaka ifikapo mwezi Juni. Kwa wewe ambaye ufahamu, Tumaini Media ipo chini ya usimamizi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Kwa hivyo kupitia maombezi ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, michango yetu ambayo tunaitoa, unaweza ukatia nia zako katika bahasha ambayo umepatiwa kwa wewe muumini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Lakini kwa wewe ambaye unatoka nje ya Dar es Salaam, unatia nia yako tu kwa kile ambacho unatutumia kupitia nambari zetu za M-Pesa, Tigo Pesa, lakini pia bank account CRDB pamoja na Mkombozi Benki. Lakini kwa wewe ambaye umepata bahasha, hatujakuzuia na wala sio vibaya ukaendelea kututumia kupitia nambari zetu za Tigo Pesa, M-Pesa, lakini bank account CRDB pamoja na Mkombozi. Na kumbuka unachokituma hiki kinakwenda kuongeza ufanisi, kinakwenda kuongeza mahitaji ambayo tunayahitaji hapa Tumaini Media. Kumbuka tunayo Radio Tumaini, Television Tumaini ndio hii, lakini pia tuna gazeti la Tumaini Letu. Kama tunavyofahamu jamani, kituo ya kiongozi kwa maji ya baraka.
Hata Baba Askofu Msaidizi Mcha Mungu siku moja aliwahi kusema katika hizi kampeni kwamba tungetegemea maji ya baraka tu, mbona ni tungefika popote jamani, si ndio eh? Ehe, hiki ni kituo kinatoa huduma, basi kina mahitaji mengi, na hayo mahitaji kwa mwaka huu katika kampeni yetu tunahitaji milioni 720 tu. Milioni 720 tu. Basi kupitia 1000 yako wewe kama mbatizwa, lakini hata ukaongeza ukasema haitoshi, hata kwa kila siku ukatuma 1000 1000 jamani, mpaka mwezi ukakatika au jamani, si unakuwa umefanya jambo mbele za Mungu eh? Si ndio jamani eh? Mbona mnaitikia kwa unyonge? Si ndio eh? Ndio. Karibuni sana jamani. Asante. Na mtazamaji, ndio kwaya ya Watakatifu Petro na Paulo. Kabla tujakwenda kuifahamu vema, hebu tupate kusikia sauti zao nzuri kwa sifa na utukufu wake Mungu. Karibuni.
Hubirini kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya.
Hubirini kwa sauti ya kuimba,
tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia.
Hubirini kwa sauti ya kuimba,
tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia. Semeni, semeni Bwana, semeni, semeni Bwana, amelikomboa taifa lake, haleluya. Semeni, semeni Bwana, semeni, semeni Bwana, amelikomboa taifa lake, haleluya. Mpigieni Mungu kelele za shangwe, nchi yote, imbeni utukufu, utukufu wa jina lake. Hubirini kwa sauti ya kuimba,
tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia.
Hubirini kwa sauti ya kuimba,
tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia. Semeni, semeni Bwana, semeni, semeni Bwana, amelikomboa taifa lake, haleluya. Semeni, semeni Bwana, semeni, semeni Bwana, amelikomboa taifa lake, haleluya.
Tukuzeni sifa zake, tukuzeni sifa zake, mwambieni Mungu matendo yako yanatisha kama nini.
Hubirini kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia. Hubirini kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia. Semeni, semeni Bwana, semeni, semeni Bwana, amelikomboa taifa lake, haleluya. Semeni, semeni Bwana, semeni, semeni Bwana, amelikomboa taifa lake, haleluya. Nchi yote itakusujudia na kukuimbia, naam, italiimbia jina, italiimbia jina lako.
Hubirini kwa sauti ya kuimba,
Tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia. Semeni, semeni Bwana, semeni, semeni Bwana, amelikomboa taifa lake, haleluya. Semeni, semeni Bwana, semeni, semeni Bwana, amelikomboa taifa lake, haleluya.
Tumwimbie Bwana jamani.
Katika roho na kweli.
Katika roho na kweli.
Tumwimbie Bwana.
Tumwimbie Bwana.
Katika roho na kweli.
Katika roho na kweli.
Tumwimbie Bwana.
Hebu nisikie vigelegele vya kule Kipawa. Haya, namuomba sijui ni katibu, sijui ni rasta. Rasta. Katibu eh? Na mtazamaji wa Television Tumaini, kama ndio kwanza unaungana nasi, unatazama Sauti Live na ni kwaya ya Watakatifu Petro na Paulo kutoka kituo cha sala parokia ya Kipawa, jimbo kuu la Dar es Salaam. Ndio sauti zao nzuri hizo ambazo umepata kuzisikia leo, lakini naendelea kukukumbusha wakati unaendelea kutazama muziki mtakatifu, burudani nzuri kabisa kutoka kwa kwaya hii. Si vibaya ukafanya jambo kupitia nambari yetu ya Tigo Pesa, M-Pesa, benki account CRDB pamoja na Mkombozi kuhakikisha tunafanikisha basi kwa pamoja kampeni hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Tegemeza Tumaini Media kwa mwaka 2023 ambayo imebeba kauli mbiu jitie nira yangu mjifunze kwangu. Jamani, nikisema jitie nira yangu mnasema mjifunze kwangu, si ndio eh? Jitie nira yangu Jitie nira yangu Bila shaka bahasha mnazo nyinyi eh?
mjifunze kwangu. mjifunze kwangu.
Si ndio eh?
Ndio.
Na wategemea mjue. Aha, karibu. Tumwimbie Bwana Hapa hapa tu ndugu yangu.
katika roho na kweli.
Katika roho na kweli.
Tumwimbie Bwana.
Karibu sana Tumaini Media.
Asante, asante.
Ndio tukufahamu kwa jina lako.
Kwa majina naitwa Christopher Oscar. Natokea parokia Bikira Maria Mama Mkombozi Kipawa, kituo cha sala. Ni katibu wa kwaya ya Mtakatifu Petro na Paulo kutoka parokia ya Kipawa, ikiwa tupo chini ya kituo cha sala.
Okay, mpo chini ya parokia ya Kipawa.
Ndio,
Ninyi ni kituo cha sala. Okay, katibu mtendaji mkuu. Albamu yetu ya kwanza kabisa, si ndio ya kwanza ile?
Ndio, ndio.
Dini iliyo safi.
Ndio,
Hebu tuambie, wakati mmeingiza sokoni, hali ilikuwaje?
Kusema kweli, tunamshukuru Mungu kwa kutupa kibali cha kuweza kushuti na kuzindua albamu yetu, japo changamoto zilikuwepo, lakini tulifanikiwa kuzindua CD. Ilikuwa tarehe 26 mwaka jana mwezi wa 6 ndio tulifanya uzinduzi.
Okay.
Ila tunashukuru Mungu tulifanya uzinduzi vizuri na Mungu alitujalia kwa neema zake.
Kile ambacho mliplani kukipata kilifanikiwa?
Tunamshukuru Mungu tumefanikiwa baadhi ya vitu vichache, lakini bado tunaendelea kufanya kutafuta ile michango na nini ili tuweze kutimiza malengo zaidi. Ila lengo moja tumeshalitimiza. Tulikuwa tuna plani ya kutengeneza majoo ya kwaya, sababu kwaya yetu tulikuwa hatuna kitu ambacho kipo ndani ya kwaya ambacho tutaweza kujivunia.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kufanya uzinduzi tulipata michango na Mungu ametujalia tumetengeneza majoo. Kwa wale majoo ni mali ya kwaya.
Kwa hiyo ina wanakwaya ngapi mpaka sasa?
Kwaya yetu sasa hivi na kwaya watu wanakwaya 22.
22.
Ndio.
Ilianza ikiwa na wanakwaya ngapi?
Ilikuwa na kwaya 36.
36.
Ndio, ndio.
Vipi ushirikiano kati ya kwaya za kituo cha sala? Kwenye kituo cha sala kuna kwaya moja tu?
Kuna kwaya mbili.
Kuna kwaya mbili, kuna kwaya za kituo cha sala na kwaya za parokiani pale.
za parokiani.
Mnashirikiana vipi?
Sisi tunashirikiana vizuri katika mjumuiko wa shughuli za kiparokia au za kikanisa. Huwa tunaungana kwenye matukio ya kikanisa yakiwa ni shughuli kubwa kama Pentekoste iliyopita, pia tuliungana na kwaya ya vijana kituo cha sala.
Okay.
Ila parokiani pia nao wana utaratibu pia wa kuungana, ila kwa sababu sisi kule tupo mbali kidogo na parokia, kwa hiyo tuna jukumu pia na sisi la kuungana kwenye shughuli kubwa za kiparokia.
Okay.
Ndio, ndio.
Albamu yenu wapi inapatikana kwa mtazamaji ambaye anatutazama, mwingine yuko Kahama kule, yuko Kigoma, Sumbawanga, anaipataje?
Ndio,
Na sisi wa Dar es Salaam.
Kwa yetu tumefanikiwa kufungua akaunti ya YouTube. Ya, tumefanikiwa kufungua hiyo akaunti, tumeingiza nyimbo takribani 6 ambazo hizo nyimbo ndizo zipo kwenye albamu. Pia wanaweza kutupata kwenye hiyo channel hiyo ya YouTube wakiandika pale kwaya Mtakatifu Petro na Paulo Kipawa.
Ndio.
Pia wakisearch hivyo wanaweza kutupata, na hatujafanikiwa bado kufika mbali kwa sababu ndio tunaanza. Kwa wakituangalia huko wanaweza wakatupata.
Na kwa sisi ambao hatuna simu janja jamani, hatuwezi kuona YouTube, tunazipataje? Zipo kwa mfumo wa flash nyingine ama?
Wakati tunazindua tuliweka katika mfumo wa flash na CD. Ila hatujafanikiwa bado kuzunguka kwenye maparokia mengi kutokana na changamoto pia za majukumu ya kila mwanakwaya. Ila bado tunaendelea, tupo kwenye mzunguko wa kuzunguka kila parokia ili tuweze kuinjilisha na nyimbo zetu zifahamike ili na sisi tuweze kukua kwenye uinjilishaji.
Okay.
Ndio, ndio.
Albamu ya kwanza ipi ni changamoto kubwa sana ambayo umeipitia?
Kweli albamu yetu ilikuwa na changamoto pia. Wakati tunafanya uzinduzi tuliweza kumpoteza mwanakwaya wetu mmoja.
Okay, pole.
Baada ya wakati tunaanza kushuti tumeenda kwenye kushuti amu ya kwanza, ndio akaanza kujisikia vibaya. Pia tukakaa baada ya kufanya baada ya kumaliza kushuti basi yule mwanakwaya wetu aweza kutupotea. Kwa hiyo changamoto tulipitia nyingi nyingi mno kiasi cha kwamba yani hiyo ni changamoto mojawapo kubwa.
Okay.
Kwa hiyo hatuwezi kuisahau kama kwaya.
Okay. Na mtazamaji unatazama Sauti Live na ni katibu wa kwaya ya Watakatifu Petro na Paulo kutoka parokia ya Kipawa katika kituo cha sala, si ndio? Kipawa inaitwa Bikira Maria Mama Mwokozi, Mama Mkombozi. Haya jamani, jimbo kuu la Dar es Salaam tuko nao hapa tukiendelea kutafakari matendo makuu ya Mungu kupitia muziki huu wa dini, muziki mtakatifu. Katibu, mnapokea mialiko?
Sijakuelewa.
Mnapokea mialiko?
Mialiko tunapokea, ndio.
Utaratibu uko vipi?
Utaratibu kwamba inakuja barua. Baada ya barua inafika kwa viongozi wetu wa parokia, yani tukimaanisha kwa kata, kwa kata wanafikisha kwa kamati tendaji ya parokia, then inaenda kwa baba paroko. Pia na sisi ndio tunaitikia wito.
Okay.
Ndio.
Vizuri sana. Unaonaje utume wa kwaya lakini?
Utume wa kwaya ni mzuri, ila katika utume huo changamoto zipo. Kwa hiyo kila mwanakwaya anatakiwa ajue wajibu wake na utume wake, nini anatakiwa afanye, nini anatakiwa kwenye majukumu yake ya kwaya, atimize wajibu wake kwenye kwaya. Kwa hiyo ukiona idadi niliyokuambia na sasa hivi tulivyo tofauti. Kwa hiyo kuna wengine majukumu ya kikazi wameama.
Okay.
Wengine wanakuwa asilimia wengi ni wapangaji. Sio wale watu ambao wakusema wakudumu.
Wakudumu,
Ni mtu yani wamepanga tu hivi. Kwa hiyo maisha yakibadilika unakuta mtu anahama, anaenda kuhamia sehemu nyingine, kwa kuhamia sehemu nyingine unakuta na kwaya ndio basi.
Okay.
Kwa hiyo mwingine changamoto za kimaisha unakuta tu yupo hajahama kwenye parokia au vipi, lakini maisha tu anamsonga songa, mwisho wa siku anahama tu. Ndio.
Kwa nini mnaruhusu ahame tu? Kwaya zina wasapoti vipi? Pengine hajahama, anatamani kuja kwaya lakini mambo yamekuwa mengi hivi, mnawasaidiaje kama kwaya?
Ya, tunawasaidia kwa sababu katika kikundi tuna michango mbalimbali ili kikundi kiendelee. Ndio. Kwa hiyo tunapojipangia sisi kama kwaya, lazima na kila mwanakwaya atimize wajibu wake kwenye ile mikakati ambayo tumeiweka. Kwa hiyo itafika wakati kwamba Kila mwanakwaya atimize wajibu wake, na yeye akiwa hayupo vizuri anatakiwa na atoe taarifa.
Okay.
Akishatoa taarifa, maana yake viongozi wanajua nini wafanye ili yeye isiwe kwake kikwazo kwamba mimi nimeshindwa kufanya hivi nisiende kwaya, isiwe kama sababu.
Okay.
Lakini unakuta tu mtu mwingine kwamba majukumu yeye ndo anajua kwamba mimi ni kitu gani nafanya kinanibana nisifanyeje, lakini tunasaidiana katika namna moja au nyingine ili mwanakwaya asikwame sehemu moja.
Yeah. Msiende kwa. Okay. Aha. Na mtazamaji wa Television Tumaini, mtazamaji wa Sauti Live, tunaendelea kusonga mbele nikiwa na kwaya ya Watakatifu Petro na Paulo kutoka kituo cha sala parokia ya Kipawa, jimbo kuu la Dar es Salaam. Na huyu ndiye katibu ambaye alikuwa akitupitisha katika mawili matatu yanayohusiana na kwaya hii. Katibu, mimi nikushukuru sana, nikutakia utume mwema.
Amina.
Asante. Na mtazamaji, ninarejea tena kukukumbusha katika kampeni yetu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Tegemeza Tumaini Media 2023. Endelea kutusapoti kupitia nambari zetu zinazopita chini ya runinga yako, lakini kwa maoni na ujumbe kuhusiana na Sauti Live, nambari pia inapita chini hapo ambayo ni 0767303038. Tafadhali kwa ambaye unanipigia sana usipige, tuma ujumbe wako nitasoma, lakini kama unalo la kutaka kufahamu kutoka kwaya hii ya Watakatifu Petro na Paulo, tafadhali tuma ujumbe, usipige. Wakati mtazamaji, nakwenda kusoma ujumbe wako ambao tayari umenitumia, lakini kumbuka kati nasoma jumbe na unafanya jambo kule kwenye Tigo Pesa na M-Pesa jamani, si ndio eh? Ndio. Si ndio eh? Hebu mwambieni jamani wale wanaotutazama watoe. Sema basi neno jamani. Ngoja niko nishakuashia. Sema neno.
Tumwimbie Bwana
Katika roho na kweli.
Sisi kama mtutunishe mfuko wetu, tunaomba tutumie kwa hizo namba tuweze kuingiza chochote kitu ili utume uweze kusonga mbele.
Amina. Katika roho na kweli. Safi kabisa jamani, kwa wewe mdau wa Sauti Live, mdau wa Tumaini Media, usituache hivi hivi jamani, si ndio eh? Haya, moja kwa moja nakwenda kusoma jumbe ambazo tayari tumetumiwa. Anasema tumsifu Yesu Kristu. Anaitwa Cleophas Fares, yupo parokia ya Familia Takatifu Ipuli, jimbo kuu la Tabora. Haya, alitaka kujitambulisha kwamba tuko naye pamoja. Asante sana kutoka Tabora, lakini tazama basi chini ya runinga yako kuna nambari hapo jamani, kutoka Tabora huko, si ndio jamani? Haya, tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Wanakuwa wamependeza. Kuna dada mweupe mwisho mwenye mwanya anacheza hadi raha. Mungu awabariki. Anaitwa Tekla. Tekla yuko wapi? Tekla? Tekla yuko wapi? Wow. Ndio Tekla. Yuko wapi Tekla?
Nafikiri ni aliyetuma ujumbe.
Aliyetuma ujumbe? Aha. Nani ana mwanya? Ah! Niko sijaona shoga yangu, hongera. Haya, Kristu. Anaitwa Francisca Adriani kutoka Kagera, mama wa kwanza kutoka kushoto, mstari wa kwanza, anapendezesha kwaya kwa tabasamu lake zuri. Hongera sana, usiache kwaya. Ni huyu. Watu na matabasamu yao jamani. Haya, tunasonga mbele. Anasema Bwana Yesu apewe sifa. Anaitwa Amosi Nkongo, yuko Bukoba. Nimependa mavazi yao marefu, hasa wanawake, ndivyo Wakristo wanavyotakiwa kuvaa. Hongereni sana. Yeye ni Mluteli. Asante sana ndugu yetu Mluteli, tuko pamoja, si ndio eh? Sisi wote ni wa Mungu mmoja jamani. Anaitwa Ana Joseph kutoka parokia ya Watakatifu Petro na Paulo Mitume Old Shinyanga. Tumwimbie Bwana, mmependeza sana. Haya, tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu. Anaitwa Kenneth Januari Ngonyani toka parokia ya Ukiro, jimbo la Mbinga. Na kupongeza sana mtangazaji wa kipindi hiki na wanakwaya Mtakatifu Petro na Paulo. Mungu awabariki sana. Amina. Amina, barikiwa pia ndugu yangu kutoka Mbinga huko Songea, si ndio eh? Mbinga mbinguni wanasema. Haya, tumwimbie Bwana. Lucretia Dominic kutoka parokia ya Sombetini, jimbo la Arusha, wanaimba vizuri, ila dada wa kwanza mstari wa pili kulia na tabasamu zuri la uimbaji. Mwa ndio amefanya hivyo jamani, eh? Haya, pokea jamani. Haya, kutoka Sombetini Arusha huko, anaitwa Flora, yupo parokia ya Buhare, kigango cha Mkirila. Anasema kweli kwaya amependeza na Mwalimu Samuel. Mwalimu Samuel.
Haya, Mwalimu Samuel unasalimiwa huko. Zimefika, Mwalimu Samuel amesikia. Tumsifu Yesu Kristu. Emmanuel Munisi kutoka parokia ya Mtakatifu Petro Swaswa, Dodoma. Hakika sikukuu ya Utatu Mtakatifu imefana sana, wanakwaya nao wanatuimarisha kiroho, wabarikiwe sana. Nawe dada Mary umedamshi sana, ubarikiwe. Asante sana, ubarikiwe pia kutoka jimbo kuu la Dodoma Swaswa huko. Bernadetta Francis kutoka jimbo la Mwanza, parokia Kitumba, hongereni sana, sauti zimetulia, utume mwema.
Amina.
Rasta, mbona uitikii lakini? Eh? Haya, mimi sijasikia sauti yako juu. Anaitwa Maureen Ndeme, yuko parokia ya Ujewa, jimbo la Iringa. Nawapongeza sana waimbaji wa kwaya Mtakatifu Petro na Paulo, wako vizuri mno.
Asante.
Jamani, asante, hizo hazisikiki vizuri.
Asante.
Ehe. Haya, Kristu Ninawapongeza sana wanakwaya kwa wimbo Hubirini kwa sauti ya kuimba.
tumaini letu.
Ninawakaribisha parokia ya Kimanyatu, jimbo la Moshi Rombo huko. Yeye ni Emmanuel Shirima. Mniambie kwa nini mmefurahi sana? Eh? Ah, mnatamani kwenda Moshi? We, mtaenda msijali. Haya. Huyu anaitwa anasema anatuona wapo mpo vizuri mkiwa na Mwalimu Macho Rasi Masae. Kiukweli imependeza sana. Mungu awabariki na kuwatunza. Wapi poli ni mimi Msigwa. Amina eh?
Amina.
Wa kwenu nini huyu? Msigwa eh? Msigwa yuko wapi sasa? Ah, yuko Kipawa. Okay. Haya, tayari Msigwa huyu anarudia tena Msigwa naye nishakusoma, mbona hivyo? Tumwimbie Bwana katika roho na kweli.
katika roho na Tumwimbie Bwana.
Haya, anasema Mungu katika roho na kweli. Nabarikiwa sana na nyimbo zao. Anatutazama kutoka parokia Mtakatifu Francisco wa Sales Lukobe, Kihonda, Morogoro. Yeye ni Regina Masawe. Asante sana kutoka Morogoro, Regina. Na mtazamaji, wakati huu tunakwenda kusikia sauti nzuri tena kutoka kwaya hii ya Watakatifu Petro na Paulo kutoka kituo cha sala katika parokia ya Kipawa, jimbo kuu la Dar es Salaam. Karibu.
Tunawakumbuka watakatifu wetu, tunawakumbuka.
Tunawakumbuka watakatifu wetu, Petro na Paulo wasimamizi wetu. Hawa wote ni mitume wa Yesu, walioilinda imani yao. Enyi wawili
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Kanisa la Kisinodi.
Kanisa la Kisinodi.
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Kanisa la Kisinodi.
Na mtazamaji, tunaendelea kusonga mbele. Kama ndio kwanza unaungana nasi, ni Sauti Live na ni kwaya ya Watakatifu Petro na Paulo kutoka kituo cha sala katika parokia ya Kipawa, jimbo kuu la Dar es Salaam. Kwa moyo mkunjufu mtazamaji, na kukaribisha uweze kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, lakini usisahau kutufanyia jambo lolote lile mtazamaji, kile ambacho Mwenyezi Mungu amekubariki, Mwenyezi Mungu amekujalia, hakikisha unashirikiana na sisi katika kampeni hii ya Tegemeza Tumaini Media 2023 ambayo imebeba kauli mbiu jitie nira yangu mjifunze kwangu. Kupitia kampeni hii basi tunavyo vikombe ambavyo vina nembo ya Tumaini Media na nembo ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Vinapatikana kwa shilingi 15,000 tu, vinapatikana hapa katika ofisi yetu, lakini ukihitaji mahali popote tunakuletea mtazamaji. Bila kusahau peni ambayo ina nembo ya Moyo Mtakatifu wa Yesu na logo ya Tumaini Media inapatikana kwa shilingi 2,000 tu. Na kumbuka, kwa kufanya hivyo hatufanyi biashara jamani, ni uinjilishaji zaidi, si ndio jamani eh? Nyinyi peni jamani za kuandikia katika kwaya, si ndio jamani eh? Wakati unaandika unakumbuka kwamba nilishaisupport Tumaini Media, yani unajisikiaje kwa mfano eh? Si ndio eh? Ehe. Haya mtazamaji, moja kwa moja nakwenda kusoma jumbe zako kwa wewe ambaye tayari umetutumia chochote kitu mtazamaji. Nakwenda katika nambari ya M-Pesa. Nakwenda kusoma jumbe jamani. Mpo tayari?
Ndio.
Haya, nimepokea shilingi 2,000 kutoka kwa Devota Deusdedit. Asante sana Devota. Mwenyezi Mungu akubariki na aongeze pale ambapo umepunguza. Asante sana Devota. Nasoma jumbe nyingine ya M-Pesa hii, nimepokea kiasi cha shilingi 2,000 tena kutoka kwa Asani Sarai. Asante sana Asani. Asani kama mara ya tatu hivi. Mwenyezi Mungu akubariki sana Asani popote pale unapoendelea kutazama matangazo yetu. Asante sana Hassan. Lakini pia nimepokea shilingi 20,000 kutoka kwa Bonita Mokami Matiko. Mwenyezi Mungu akubariki sana Bonita, pale ulipopunguza akaongeze maradufu. Nimepokea tena kiasi cha shilingi 5,000 kutoka kwa Sofia Deusi Mkama. Asante sana Sofia. Mwenyezi Mungu akaongeze pale ulipopunguza kwa sifa na utukufu wake jamani, si ndio?
Ndio.
Haya, nasoma tena jumbe. Nimepokea shilingi 1,000 kutoka kwa Beatrice John Ntate. Asante sana Beatrice, popote pale ulipo. Mwenyezi Mungu akaongeze pale ulipopunguza, na kupitia maombezi ya Moyo Mtakatifu wa Yesu akafanye njia pasipo na njia jamani, si ndio eh?
Ndio.
Haya, imethibitishwa kutoka kwake Elena Kulwa, amenitumia shilingi 2,000. Asante sana, Mwenyezi Mungu akakuongezee. Haya, imethibitishwa tena shilingi 2,000 kutoka kwa Airtel. Asante sana, tumeipokea. Imethibitishwa tena shilingi. Haya, jumbe za nkataa kufunguka jamani. Haya mtazamaji, wakati naendelea kufungua jumbe, hakikisha na wewe unatunga mkono kupitia kampeni yetu hii mpaka tutakapomaliza mwezi huu, walau zile tageti zetu ambazo tumeziweka ziweze kufanikiwa. Tunatamani tufike mbali, tunatamani tufike Kahama huko. Mzee Simba ananiambia tayari yeye alishafanya jambo. Asante sana mzee wangu kutoka Kahama hapo, mimi nimeshaliona jambo lako. Haya, nimepokea tena shilingi 5,000 kutoka kwa Joyce. Joyce nani? Kutoka kwa Joyce. Oh. Haya, Joyce, 5,000 yako imefika. Naona mambo yameingiliana hapa, lakini tumeipokea kwa moyo mmoja kabisa. Mwenyezi Mungu akaongeze pale ulipopunguza Joyce. Nimepokea tena shilingi 2,000 kutoka kwa John. Asante sana John. Naam, mtazamaji, endelea kutuma matoleo yako, endelea kutusapoti kile unachokitoa.
Usione kama unakwenda kumpatia Mary, usione kama unakwenda kumpatia nani, unakipatia kituo, na kituo kinakwenda kufanya vitu, kuboresha matangazo yetu, kuboresha shughuli zetu, lakini pia hata mahitaji yale ambayo tumetamani kuyapata ama tuendelee kuyapata kutoka kwako. Bila nguvu yako sisi hatuwezi kufanya chochote, bila ushirikiano wako sisi hatuwezi kufanya chochote. Tunakwenda mapumziko, mtazamaji, nitarejea. Kumbuka ni kwaya Watakatifu Petro na Paulo kutoka kituo cha sala parokia ya Kipawa, jimbo kuu la Dar es Salaam. Baki nasi.
Moyo mtakatifu wa Yesu ni moyo wa mapendo.
Hiki ni kipindi cha waumini kujichotea neema na baraka kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Tua mizigo yako, mahangaiko yako kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu uliojawa upendo, moyo uliobeba siri ya mafanikio ya maisha, moyo uliojawa furaha na amani ya kweli. Moyo Mtakatifu wa Yesu 2023, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu.
Moyo Mtakatifu wa Yesu ni moyo wa mapendo.
Baba yetu Mungu wa mbinguni, wewe ndiwe muumba dunia, wastahili kuabudiwa milele. Yesu Kristo mwana wake Mungu, wewe uliye Mwokozi wetu, twastahili kukufuata milele. Roho Mtakatifu wake Mungu, mfariji wa roho zetu, tunaomba utufariji milele. Mungu katika Utatu Mtakatifu, ndio Mungu mmoja mkamilifu, niumbie moyo mpya ndani yangu, nipate kukuabudu Mungu wangu, niumbie moyo mpya ndani yangu.
Uliniona toka mbali.
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia karama ya kuimba.
Mtazamaji wa Television Tumaini, ndivyo tunavyoendelea kubadilishana mawazo na kwaya hii ya Watakatifu Petro na Paulo jamani, si ndio eh? Ndio. Nimefurahi sana kuwa nanyi siku ya leo jamani. Amina. Moja kwa moja na kwenda kusoma jumbe yako kwa wewe ambaye tayari umenitumia katika nambari yetu ya M-Pesa. Nimepokea tena shilingi 4,000 kutoka kwa Yakobo Mayesa Komba. Asante sana Yakobo Mayesa Komba. Lakini pia nimepokea shilingi 5,000 kutoka kwa Anisiata Po Ikiauka. Asante sana Anisiata, Mungu awabariki sana. Nimepokea tena shilingi 10,000 kutoka kwa hii nambari ya Halotel. Asante sana, Mungu akubariki. Nimepokea tena shilingi 10,000 kutoka kwa Alopesa Sekunda Focus. Asante sana Temba, jina lako la mwisho. Haya, nimepokea tena shilingi 2,000 kutoka kwa Philbert Boniface Nyangwe. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana na aongeze pale mlipopunguza. Wakati huu mkiendelea kutuma, tunapata burudani nyingine ya wimbo kutoka kwa hiyo Watakatifu Petro na Paulo. Karibuni. Shoga yangu, uko vizuri?
Asifiwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Asifiwe Mungu Baba.
Asifiwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kwa sababu ametufanyizia huruma yake. Asifiwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kwa sababu ametufanyizia huruma yake. Utatu Mtakatifu, yeye Mungu mmoja nafsi tatu, ni Mungu Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kwa sababu ametufanyizia huruma yake. Usifiwe Mungu Baba, wewe muumba wa vitu vyote, ulimwengu, watu, wanyama na mimea. Asifiwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kwa sababu ametufanyizia huruma yake. Asifiwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kwa sababu ametufanyizia huruma yake.
Kanisa la Kisinodi wapendwa.
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Kanisa la Kisinodi.
Tumwimbie Bwana Katika roho na kweli.
katika roho na kweli.
Tumwimbie Bwana Katika roho na kweli.
katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana.
Na mtazamaji wa Sauti Live, moja kwa moja sasa niende kupunguza walau jumbe ambazo nimetumiwa na watazamaji wetu popote pale wanapoendelea kufuatilia matangazo haya yanayokujia mbashara kabisa. Jamani, tumsifu Yesu Kristu.
Amina.
Anasema wanakuwa wamependeza, nimejifunza kutoka kwao. Ni Felician Alois, parokia ya Mtakatifu Francisco Asizi, jimbo la Kayanga. Asante sana kutoka Kayanga. Jamani, mmefika Kayanga leo eh? Haya, huyo anaitwa Shaiba Omari. Kwa kweli dada wa kwanza kutoka kushoto, okwaya unaiweza. Makofi kwake jamani. Dada, umeambiwa kwaya unaiweza, ni kweli?
Amina, naiweza, najiamini kwa sababu na Roho Mtakatifu.
Hebu mwambie kwa nini unajiamini pale.
Kwa sababu najiamini, naye Roho Mtakatifu ndani yangu ananitia nguvu, ndio maana namuimbia Bwana.
We, katika roho na kweli. Makofi kwake. Haya, huyu anasema hongera sana kwaya ya Watakatifu Petro na Paulo, mmependeza sana. Karibu kigango cha Isitu Njombe. Ye ni Renato Salingo, kigango cha Isitu, parokia. Je, naelekea mnapenda safari nyie? Maana mkisikia safari, aya jamani, ya uinjilishaji lakini si ndio eh? Katika heri tu jamani. Haya. Naendelea kusoma jumbe mtazamaji kwa ambaye umenitumia. Haya, wewe unaniambia Jubilei Songea, imani thabiti katika Kristo. Haya, ndivyo nimekujibu hivyo. Kiukweli dada kwaya inaimba vizuri sana, yani najikuta kama niko kwa baba tunakula mikate. Anaitwa Venant Mkapa kutoka parokia ya Teresia wa Mtoto Yesu Matogoro, jimbo kuu la Songea. Asante sana jamani. Nambariki, si ndio jamani eh? Anasema anajikuta kama yuko kwa baba anakula mikate. Ah, umemalizia na divai. We. Haya jamani, anasema Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Kutoka Morogoro, kiukweli wanaimba vizuri sana, Mungu awalinde. Amin.
Amina.
Haya, anasema Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mmependeza sana. Yuko Mikumi Morogoro KKT, yeye ni Samson Yahaya. Asante Samson. Kutoka Mikumi Morogoro. Haya, huyu anaitwa Rusi Matei, anaishi Turiani Morogoro, anaimba kwaya ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni. Nawapenda sana, mnaimba vizuri, Mungu abariki sana, awafanikishe kwenye mipango yenu.
Amina.
Amina. Haya, tumwimbie Bwana Katika roho na kweli.
katika roho na kweli.
Anaitwa James Michael, yupo Ikwiriri Rufiji huko jamani. Mmependeza na mnaimba vizuri. Sauti ya tatu, sema woyo. Woyo. Makofi kwenu jamani. Sauti ya tatu, mko vizuri eh? Mmesema woyo. Haya jamani. Na mtazamaji, sasa ninarejea katika ujumbe. Naomba niweke pembeni hii.
Alafu nipunguze maana muda wetu nao unatushika mkono hapa. Haya, nimepokea shilingi 10,000. Sawa, nimepokea shilingi 10,000 kutoka kwa Francis Mwangwa. Asante sana Francis, popote pale ulipo. Mwenyezi Mungu aongeze pale ambapo umepunguza. Haya, nimepokea shilingi 400 kutoka kwa Perpetua Paulo Kimaro. Asante sana Perpetua, Mungu aongeze ulipopunguza. Nimepokea tena 1,000 kutoka kwa Elidadi Bayenyeka. Mwenyezi Mungu aongeze ulipopunguza. Nimepokea tena shilingi 1,000 kutoka kwa Renato Melkio Lisalingo. Asante sana, Mwenyezi Mungu aongeze pale ulipopunguza. Nimepokea tena shilingi 10,000 kutoka kwa Elizabeth Petro Ndaraba. Asante sana Eliza, Mwenyezi Mungu aongeze ulipopunguza. Nimepokea shilingi 2,000 tena kutoka kwa Eva Gaston Chimpaye. Mwenyezi Mungu aongeze ulipopunguza. Haya, napokea tena. Nimepokea tena shilingi 2,000 kutoka kwa Chazi Simba Katundu. Asante sana Chazi, Mungu aongeze pale ulipopunguza. Nimepokea tena shilingi 10,000 kutoka kwa Anchila Peter Mutesi. Asante sana, Mwenyezi Mungu aongeze pale ulipopunguza. Na mtazamaji, nimepokea tena shilingi 5,000 kutoka kwa Monica Maurusi Mgezi. Asante, Mwenyezi Mungu aongeze pale ulipopunguza. Haya, nimepokea tena shilingi 3,000 kutoka kwa Simoni Mwinuka. Asante sana, Mwenyezi Mungu aongeze ulipopunguza. Na mtazamaji, jumbe ni nyingi na zinazidi kuingia, lakini muda nao sio rafiki, unanitupa mkono. Jamani, nategemea Jumapili ijayo nisome kipawa kipawa watu wa kipawa kipawa, si ndio eh? Kama wenzetu wanavyotutazama nao wanatusapoti, si ndio? Naamini tuko pamoja jamani. Hata kama bahasha tunazo, mkifanya hivi pia mnajichotea neema, si ndio jamani? Na mtazamaji, ni kushukuru kwa muda wako, asante kwa kuchagua Sauti Live, asante kwa kutazama Tumaini TV. Shukrani kwaya ya Watakatifu Petro na Paulo kwa muda wenu. Karibuni tena Tumaini Media.
Asante.
Naam, nishukuru timu nzima iliyosababisha matangazo haya kukufikia vilivyo popote pale ulipo, akiwemo Samson Tiba akishirikiana na Ndomba kuhakikisha matangazo haya yanakufikia vema hapo ulipo. Mimi naitwa Mary binti wa Yuda. Siku zote nakwambia Mary Yuda ni mmoja tu. Endelea kutazama Tumaini TV, usisahau kuendelea kutusapoti kwa kampeni yetu hii ya Tegemeza Tumaini Media 2023 ambayo imebeba kauli mbiu jitie nira yangu mjifunze kwangu. Lakini kuna ujumbe nimeupata kutoka kwa mwenzetu mmoja ambaye yuko nje ya jimbo letu. Anasema sasa kwa mwingine ambaye atazami TV, pengine hata redio asikilizi, atapata vipi ufafanuzi wa namna ya kuweza kututumia sisi ama kushirikiana na sisi katika kampeni hii? Namwambia basi aingie hata katika akaunti yetu ya YouTube Tumaini_TV, ataweza kupata maelekezo pale ya namna gani anatutumia, namba ni zipi na jina gani linatoka. Basi ataendelea kubarikiwa na kuhakikisha anaisapoti Tumaini Media. Tumshangilie Mungu kwa makofi kwa ajili ya siku ya leo. Na mtazamaji, sikuachi hivi hivi, tunapata burudani nyingine nzuri ya wimbo kutoka kwaya hii ya Watakatifu Petro na Paulo kutoka parokia ya Kipawa, lakini katika kituo cha sala.
Bwana, ninatamani kukuimbia na kukusifu. Bwana, Bwana.
Bwana, ninatamani kukuimbia na kukusifu, hata utakaponiita nikuimbie milele. Bwana, ninatamani kukuimbia na kukusifu, hata utakaponiita nikuimbie milele. Niepushe Bwana na watu wenye ila mbaya, mimi hasa waitafutao roho yangu.
Uliye kimbilio langu, niongoze Bwana niweze kukuimbia. Bwana, ninatamani kukuimbia na kukusifu, hata utakaponiita nikuimbie milele. Bwana, ninatamani kukuimbia na kukusifu, hata utakaponiita nikuimbie milele. Niepushe Bwana na watu wenye hila mbaya, mimi hasa waitafutao roho yangu. Niepushe Bwana na watu wenye hila mbaya, mimi hasa waitafutao roho yangu.
Uliniona toka mbali.
Kwake Mungu